Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote duniani kote. So unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba ikiwa urafiki wa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady unafika hatamu na unafika patamu kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa na nyota mshale sana na wamekuwa wakipendwa sana na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akimuona ni kama keki vile, lakini pia ni kama mtu muhimu sana katika maisha ya kila mtu ambaye anakuwa karibu naye katika urafiki. So bwana, ZARI the Boss Lady na TanashaDonna Oketch wamepanga uende kumuona Queen Darlin, kwa sababu tunatambua siku zote Queen Darlin ni moja kati ya wadada ambao wameweza kujifungua juzi kati hii hapa, ambapo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana kuona Queen Darlin ameweza kujifungua, na kati ya hawa watu ambao walikuwa wanamsubiria Queen Darlin pamoja na TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady, ambapo wote wamepanga kwa pamoja waweze kujichanga na waweze kwenda kumuona Queen Darlin. Na kitu hiko hapo bwana kimeweza kuleta maswali mengi na watu wakiamini kabisa kweli ule ukaribu wa TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady sasa umefika patamu, na kila mmoja akifurahia sana ukaribu wao wa watu hao wawili. So watu hawa kusema za ukweli hawajaweza kuaminika, wala kila mmoja hawajaweza kuamini kwamba wangeweza mpaka kutaka kufikia hatua eti ya kutoka pale walipo, mmoja kutoka Uganda, lakini pia TanashaDonna Oketch kutoka Kenya, eti wafunge safari waweze kwenda kumuona Queen Darlin. Ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa haamini kabisa kama kingeweza kutokea kitu kama hicho hapo, lakini kwa sababu hawa watu ni kama vile kwa sasa hivi ni one of the best friend kati ya hawa hapa, na wamekuwa wakipendana sana. So kitu hiki hapa kimekuwa ni kikubwa sana na kimekuwa kikieleweka kwa kila mtu, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba kila mmoja atakuwa anafurahia sana ukaribu na mwenzake, kwa sababu kumbuka TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya biggest artist ama female artist, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na influence kubwa sana na wakiwa ni maboss lady. E bana, hili swala la Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kwenda kumuona Queen Darlin baada ya kujifungua limekuwa likileta maswali mengi sana, na kila mmoja akiongea yake kuhusiana na issue hii hapa, na mwingine akionekana kama vile kitu hiki hapa kinaweza kisiende ku happen, lakini mwingine pia akiamini kwamba kitu hiki hapa kinaweza kwenda ku happen. So Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewana sana kwa sasa hivi, na kila mmoja akiamini kabisa mwenzake upo sahihi na mwenzake upo right, na mwenzake kila mmoja ana ukubwa wake tofauti tofauti. So bwana, watu wamekuwa wakishangaa sana kutokana na situation hizi hapa ambazo zimekuwa zikitokea kutokana na Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch kuonekana kabisa kuwa hawa watu wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake na kila mmoja akithamini ule uwepo wa mwenzake, na kitu hiko hapo kimekuwa ni bonge moja la kitu, na kila mtu aki-appreciate chochote kile ambacho kimekuwa kikitokea kati ya Zari the Boss Lady na TanashaDonna Oketch. Unajua bwana, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Alikiba kupoteza ule ukaribu wake yeye na Queen Darlin, na kitu hiko hapo bwana, kusema za ukweli kimekuwa kikiwaumiza sana mashabiki. Na Alikiba pia kwa muda wake tofauti amekuwa akimsifia sana Queen Darlin kwamba alikuwa ni msanii mmoja mkubwa sana, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na makeke yake mengi sana, lakini sasa hivi ni kama vile hamuoni katika ule mziki ambao alikuwa anaujua yeye, kwa sababu unajua Alikiba ndio maana analaumiwa sana, Hata kutokwenda kumcheki Queen Darlin kwa sababu ni watu ambao walikuwa washikaji sana, ni watu ambao walikuwa na beng wote. Na kama utakumbuka pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kung'arishwa sana na Queen Darlin katika ile nyimbo ya Je Wanipenda ambayo Alikiba aliweza kumshirikisha ama Queen Darlin aliweza kumshirikisha Alikiba. So watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi tofauti tofauti kutokana na Alikiba na Queen Darlin, lakini at the end of the day pia TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawapendagi sana kuongelea mahusiano ya watu ama relationships za watu, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinamfanya TanashaDonna Oketch awe na respect kubwa sana. So unaweza kujiuliza chochote kile kutokana na kwa nini Mama Diamond Platnumz anasisitizia ama anataka mwanaye aweze kumuoa TanashaDonna Oketch, na hiki chote ni kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa hawakurupuki na wanajua kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimsifu sana TanashaDonna Oketch kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na kwa kila kitu ambacho amekuwa akihusiana nacho, kwa sababu TanashaDonna Oketch tumemwona kama ni nyimbo amekuwa akifanya nyimbo nzuri, lakini pia amekuwa akitia nguvu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba sanaa yake inafika pale ambapo yeye anataka ifike, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijielewa sana, na kila mmoja amekuwa akiwishi sana kufanya kazi na TanashaDonna Oketch, na kila mmoja, kila mwanaume amekuwa ndoto ya kumuoa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kimekuwa kikimfariji sana TanashaDonna Oketch, na kila mtu akiamini kabisa kwamba TanashaDonna Oketch she is a one of the famous artist ambaye hajawahi kupatikana wala hajawahi kutokea kabisa. So kutokana na kitu hii hapa inaonekana kabisa ni dhahiri kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch inaweza ku happen anytime any day, kwa sababu watu hawa hapa ni kama vile wameweza kushibana. Watu hawa hapa ni kama vile kusema za kweli wamekuwa wakipendana na wamekuwa wakipendana sana kwa situation yoyote, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch she is one of the beautiful girl ambaye kusema za kweli atakuwa na mechi sana na Diamond Platnumz, na kila mmoja akisihi kabisa kwamba kama inawezekana ndoa hii hapa ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch kwamba inaweza kuhappen, basi inge happen hata sasa hivi, basi ingekuwa ni kitu cha msingi sana. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia wamekuwa watu ambao ama amekuwa mtu ambaye akitakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa ni watu ambao siku zote wamekuwa kila mmoja akimpenda mwenzake, lakini pia kila mmoja akimappreciate mwenzake. E bana, mtazamaji wangu mimi niishie hapa, lakini pia tukutane next time, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, kwa sababu pindi tu ambapo utaweza kuturn on notification yako utakuwa wa kwanza kabisa kupokea update zetu pindi tu pale ambapo utaweza ku update. Lakini pia usisahau kushare, lakini pia comment, lakini pia hebu mwambie mwenzako pia aweze kulike, lakini pia mwambie mwenzako kwamba bwana Da Live Trends ndio mjanja wa town. E bana, shout out kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia update zetu.